Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sahaba zake na Waislamu ambao watakaofuata sunna zake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe katika hao ambao watakaofuata sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tupo siku ya 9 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya Jumanne. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutupa tawfiq kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuyafanya yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Jana tulizungumzia baadhi ya matendo ambayo yanapendeza mtu kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mbio mbio. Katika hayo tukawa tumesema ni qiyamul layl, kusimama usiku. Tunafahamu sote kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna swala ambayo tunaisali jamaa msikitini baada ya salatu al-isha, na sala hiyo ni swala ya tarawih, swala ambayo Waislamu kote misikiti yote duniani wanaswali swala hii ya tarawih jamaa, na ni swala ambayo aliswali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye mwenyewe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali akawasalisha Waislamu siku 3 au 4, lakini watu walipokuwa wameongezeka, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisha hakuonekana msikitini. Walipomuuliza Mtume akawaambia kwamba nachelea, lau kama ningeendelea swala hii ingeweza kufaradhishwa, alafu ikawa uzito kwa baadhi yetu, au ikawa uzito kwa baadhi ya Waislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakuendelea na swala hiyo katika misikiti. Sio kwamba alikataza watu wasisali, lakini alichelea na kuhofia kwamba lau kama wangeendelea swala hii ingeweza kuwa ni faradhi na ingekuwa ni uzito kwa baadhi ya Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kuwa anaswali nyumbani kwake. Baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kufishwa, Saidina Umar akawapendekezea Waislamu warudie kusali katika misikiti na kuiswali swala hii jamaa. Kwa Saidina Umar radhiallahu anhu hakuleta jambo lipya, ni lile jambo ambalo alilofanya Mtume la kusali msikitini, na akasimamisha kwa kuhofia kwamba ingewezekana likacha kuwa faradhi kwao. Baada ya sababu hii kuondoka, baada ya Mtume kufa, hakuna sheria nyingine mpya inaweza kuja. Kwa hiyo wakawa wameanzisha, wakawa wamefufua jambo ambalo lilikuwa limefanyika wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ikawa ni sunna muttabaa, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia yale ambayo watakayotufundisha masahaba au al-khulafa rashidin pia ni katika mafunzo ya dini. Sio kwamba wataanzisha, lakini kuhuisha kitu ambacho kilifanyika wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo swala hii watu wanaisali msikitini, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwisha bainisha faida zake. Mtume akasema, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayesimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo kusali msikitini jamaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika salatu tarawih ni sunna ambayo ilipokelewa wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala si katika mambo ya uzushi kama wanavyosema baadhi ya watu. So, jambo hili lilipatikana wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume alisimamisha kwa sababu ya kuhofia lisije likafaradhishwa. Baada ya Mtume kuondoka, watu wakarudi msikitini kuhuisha jambo ambalo Mtume alilolifanya. Na hii ndiyo maana ya kauli ya Mtume, man sanna fil islami sunna hasana, yule atakaye anzisha sunna nzuri katika Uislamu. Sio kwamba unaanzisha kitu kipya katika Uislamu kama vile wanaofasiri baadhi ya watu kwamba kuna bid'a hasana na bid'a sayia. Katika Uislamu hakuna bid'a hasana wala bid'a sayia. Kila bid'a ni mbaya, wanasema kullu bid'atin dalala. Na majibu mazuri aliyosema Al-Imam Saleh Al-Fawzan hafidhahullah kwamba mtu unaposema bid'a hasana, akasema fa inna akhira hadhihi al-ibara yunaqidu awwalaha, mwanzo au mwisho wa jumla hii unavunja mwanzo wake. Sababu haiwezekani bid'a hasana, kitu kizuri kichangwe na kibaya kwa wakati mmoja, haiwezekani kwamba kitazaa kizuri abadan. Kila bid'a ni mbaya. Alichokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ni kufufua kitu ambacho kina ushahidi katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mtu anapata thawabu zake na thawabu za ya wale ambao watakaotenda kitendo hicho mpaka siku ya Kiyama. Na kwa ufupi ni kutizama sababu ya hadithi hii. Sababu ya hadithi hii, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwatangazia watu wajitolee, watu wajitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kidogo watu wakasita kutoa, akasimama mmoja wa masahaba akaleta sehemu ya sadaka yake. Alipoleta sadaka yake hii, ndio wengine wakasimama na wao wakatoa, wakaendelea kutoa. Mtume ndio akasema man sanna fil islami sunna. Kwa hiyo huyo sahaba alitoa kwa wazi mbele za wengine, na wengine walipomuona hivyo na wao wakasimama wakatoa. Mtume ndio akafurahishwa jambo hilo, akasema yule ambaye atakayeanzisha jambo lizuri katika Uislamu, maana kuhuisha jambo ambalo lina misingi katika Uislamu, kutoa wazi katika Uislamu ni jambo ambalo lina ushahidi, lakini kulitoa mbele ya watu wengi walikuwa wamesimama, wengi wamesita kutoa. Yeye alipotoa akawa kama vile amewaanzishia wale walikuwa pale jambo lizuri ambalo lina misingi mizuri. Ndio Mtume akasema huyo mtu anapata thawabu za yale ambayo aliyofanya na wale ambao watakaofanya matendo hayo baada yake mpaka siku ya Kiyama. Tuchukue mfano mwingine, kama vile mathalan mtu anaweza kuwa kuna ibada fulani ambayo katika mji watu wameipuuzia, yeye akahuisha ibada hiyo, akaianzisha ibada hiyo katika mji huyo, kisha baada ya hapo na watu wakapata motisha na wakawa wanafanya ibada hiyo. Kwa hiyo mtu huyo anapata thawabu za wale ambao watakuwa wanafanya ibada hiyo katika kijiji hicho na wale ambao watakaoendelea kufanya ibada hiyo katika kijiji hicho. Lakini sio kwamba tu mtu afikirie kwamba acha nizue jambo ambalo halipo katika sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye aliliona kwamba ni lizuri, alafu atasema kwamba ni bid'a hasana. Sio maana ya hadithi hiyo. Na wengi wanadhani kwamba mtu katika dini ya Uislamu unaweza ukaleta jambo ambalo unalolitaka wewe, kwa maana umeliona kwamba wewe ni lizuri, kisha watu wakilifanya kwamba na hiyo ndiyo katika bid'a hasana, na kwamba wewe utapata thawabu. Katika yale ambayo wanayosema kuleta microphone, kuleta kujenga misikiti ya etaji, kwamba hizi katika bid'a hasana. Haya aslan, haya majengo hayamo katika, si kwamba haya yameingia katika ibada abadan. Hii ni katika yale ambayo wameita masalih almursala, mambo ambayo yanawasaidia watu katika maisha yao. Mtu anapokuwa anatoa adhana, sio kwamba mikrofoni inagusi katika adhana, la, hichi ni chombo ambacho kinasaidia kufikisha sauti, lakini hakimu katika adhana wala hakimu katika ibada, lakini ni chombo ambacho kinasaidia kufikisha adhana ifike pale. Kama vile saa hizi hata masomo watu wameyagawa, patakuwa kuna watu wanasoma hivi wanasoma hivi. Haya yanaingia katika masalih al-mursala kama walivyosema wanazuoni. Kwa hiyo haya nimeyasema kutaka kusema kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Umar radhiallahu anhu alileta bid'a Wakati aliposema ni'matil bid'a hadhihi, alikusudia kwamba hili ni maana ya neno bid'a, kwamba ni katika maana ya kilugha, kusudia hivyo ni maana ambayo ni jambo ambalo limeanzishwa, si kwamba limeanza lipya, la, ni jambo ambalo lilikuwepo katika sheria yetu na alifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipokuwa limesimama, Umar akawa amelihuisha na watu wakaendelea kuswali msikitini mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama. Alhamdulillah, Waislamu wataendelea kuswali swala ya tarawehe msikitini. Kwa hiyo mtu asisiti kwenda kuswali swala ya tarawehe kwa sababu kwamba ya maneno kama hayo ambayo yanataka kuwapotosha watu kwamba na hii ni katika bid'a hasana, na kwamba mtu anaweza akazua chochote katika dini ya Allah kile ambacho alichokiona kwamba yeye ni kizuri. Dini ya Mwenyezi Mungu imekamilika na yote alitufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lau kama tutasema kwamba kuna bid'a hasana, tutakuja kufungua mlango wa tofauti, sababu kuna kile ambacho mimi nitakiona kwamba ni kizuri nitakianzisha, na wale ambao wanaonipenda na wale ambao wanaonifuata watanifuata kwa hilo. Pengine kile kile ambacho mimi nimekiona kwamba ni kizuri, kuna wengine ambao watakiona kwamba sio kizuri na wala hakifai, kwa hiyo watakipinga. Kwa hiyo tutaanza kupingana, huyu atanipinga na huyu atanipinga, mimi nitaona hichi ni kizuri na huyu ataona hichi ni kibaya. Kwa hiyo watu watapingana, na dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi kwenda hivyo. Dini ya Mwenyezi Mungu imekamilika. Kizuri ni kile ambacho alichofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kile ambacho hakufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hicho hakiwezi kuwa katika dini ya Allah wala hakiwezi kuwa katika sheria ya Uislamu. Kuna maneno ambayo aliyosema al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, man istahsan faqad shara, yule ambaye atakaye dhani kwamba jambo hili ni vizuri katika Uislamu, mtu huyo atakuwa ameanzisha sheria mpya katika Uislamu. Wa man shara faqad ibtada, na yule ambaye atakayeanzisha sheria mpya katika Uislamu au amali mpya katika Uislamu, basi mtu huyo atakuwa amezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumependa kuashiria haya kabla ya kuingia katika kuzungumzia salatu tarawih kwamba ni sunna thabita ani nabii sallallahu alaihi wasallam, wala sio Umar kwamba ndio ambaye aliyoianzisha. Hii haimpi fursa mtu kuanzisha bid'a katika Uislamu kwa kudai kwamba ni bid'a hasana. Katika Uislamu hakuna bid'a hasana wala bid'a sayia, bid'a zote katika Uislamu ni mbaya, na kullu bid'atin dalala. Hadithi imekuja am kwa ujumla, inakusanya kila kitu ambacho kimeanzishwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na bid'a katika Uislamu kama walivyosema, huwa al-ihdathu au hiya al-ihdathu fi din, ni kuzua kitu katika dini, kuingiza kitu katika dini. Ama al-ihdath fi hayatina al-amma, katika maisha yetu ya kawaida, kuzua mambo haya hayamo katika dini, na hili na haya bado milango yake iko wazi. Mtu anaweza akaanzisha kitu katika maisha yake ya kawaida, katika jambo fulani ambalo alifanya, katika mapishi, katika kuvaa, katika ndani, hii milango yake iko wazi, wala haina makosa. Kuzua kitu katika majengo, katika ujenzi, katika magari, katika manani, hii milango yake iko wazi. Ama al-ihdathu fi din, kuzua jambo katika dini ambalo ukadhani kwamba ni ibada, hii ndio maksudio ya bid'a ambayo inayokusudiwa kisheria, na hiyo ndiyo ambayo imekatazwa. Mtume akasema kila bid'a ambayo itakuwa mfumo wake ni huyo, kuzua jambo katika dini, hilo jambo limekatazwa wala haliwezi kuwa sheria katika dini yetu. Japokuwa mimi na fulani na wengine tutaona kwamba ni vizuri, lakini haliwezi kuwa sheria katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dini ya Allah imekamilika, na wewe au mimi au fulani hana uwezo wa kuzua jambo katika dini ya Allah kwa madai kwamba ni bid'a hasana. Hapawezi kuwa bid'a hasana. Na kama tulivyosema maneno ya Sheikh Fauzan hafidhahullah kwamba haya maneno mwanzo wake unapingana na mwisho wake. Huwezi kuwa bid'a uzushi katika dini alafu ikawa vizuri. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliswali salatu tarawih katika msikiti, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama msikitini na masahaba wakaswali, na Sayyidina Umar radhiallahu anhu baada yake akaja akahuisha sunna hii katika misikiti, na watu wanaendelea kuswali mpaka siku ya Kiyama.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awalipe thawabu wale wote ambao wenye kuhuisha swala hii na sunna hii katika misikiti yao. Salatu tarawih inasaliwa rakaa 11 katika misikiti, na iwapo watazidisha hakuna matatizo, hakuna matatizo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika ada yake alikuwa akiswali zaidi sana. Mtume alikuwa akiswali rakaa 11 usiku, lakini pia ilipokelewa kama katika hadithi ya Maimuna kwamba siku zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa 13, wakiswali rakaa 13. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema swala ya usiku ni mathna mathna. Kwa hiyo zote zinatuonyesha kwamba mtu anaweza akaswali 11, anaweza akaswali 13, anaweza akazidisha. Fil mas'alati saa, jambo hili lina wasaa, mtu asali kile ambacho atakuwa na uwezo nacho. Lakini ukiwa katika msikiti ambao wanaswali 11 itakuwa ni bora zaidi uswali hapo, na ukiwa kuna msikiti ambao wanasali 23 ukasalia hapo, hakuna matatizo. Yote ni katika yale ambayo yana ushahidi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vyema kwa imam anapokuwa anaswali tarawih aswalishe, si kuharakia sana kusoma kisomo mpaka watu hawasikii yale ambayo anayoyasoma. Ni vizuri imamu japokuwa atasoma aya fupi au kisomo kifupi, lakini asome kwa kituo, bitadabbur, asome kisomo kifupi, wala hakuna haja ya kusoma mbio mbio sana ili umalize kiwango fulani. Soma kiwango fulani, lakini usome kwa kituo bitadabbur, na kuwa ni vizuri zaidi kulikoni kuharakia. Pia swala ya tarawih ni ruhusa hata wakina mama kuweza kuhudhuria swala hiyo kama patakuwa hakuna fitna. Pia na wao wanapendekezewa kuhudhuria swala hiyo na kusali pamoja na jamaa katika misikiti ya Waislamu. Na inapendeza mtu aswali katika msikiti ambao aliyozoea, wala sio lazima hama hama kwenda msikiti huyu kwenda msikiti huyu kwenda msikiti huyu. Aswali katika msikiti ambao aliyozoea, inakuwa ni vyema kuswali katika msikiti ambao aliyozoea. Na yule ambaye ataswali na imamu mpaka akamaliza swala tarawih, akimaliza akaswali na witr, ni sunna mtu anapomaliza kuswali salatu witr baada ya kutoa salamu, kama alivyokuwa akisema Rasulullah, anasema subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus. Haya maneno alikuwa akiyasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa hii la tatu yarfa'u biha sautan subhana al-malik al-quddus. Ni sunna mtu anapokuwa amesali salatu witr, amesali salatu witr, ametoa salamu, anasema haya maneno subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus. Yarfa'u biha sautan thalith, anainua sauti kwa hii ya tatu, subhana al-malik al-quddus. Hii ni sunna aliyokuwa akifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa ameswali na imam kamaliza, pia ni vyema kusema haya maneno kwa sauti ndogo, sababu panakuwa pengine kuna watu wengi, asiinue sauti akaja akawauzi wengine. Lakini kama atakuwa peke yake nyumbani, anaweza akainua sauti kidogo, subhana al-malik al-quddus, subhana al-malik al-quddus. Na yule ambaye pengine atataka tena kusimama usiku, baada ya hapo asiswali witri nyingine, ataswali rakaa mbili mbili, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia la witrani fi laila, hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Kwa ufupi tu ni haya nilipenda kuyakumbusha kuhusu salatu tarawih, na kwamba ni sunna ambayo iliyothibiti kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala kuisali msikitini sio hoja ya wale ambao Wanaotaka kuzua katika dini ya Allah, na kwamba kuna bid'a hasana, na kwamba tarawih kusali msikitini ni bid'a hasana. Abadan, tarawih ni sunna thabita an Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, na hakuna bid'a hasana katika Uislamu. Na haya ambayo wanayosema mikrofoni na nani, hizi ni mambo ambazo hazipo katika ibada, ni wasail ambazo zinatumiwa, na haya ni katika yale ambayo walioyaita wanachuoni almasalih almursala, ambayo yanakwenda yanapatikana kila zama na ambayo hayana mafungamano katika dini, isipokuwa ni vyombo ambavyo vinasaidia kufikisha ibada, wala si ndani katika ibada. Wallahu almustaan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie funga zetu, tunamuomba Allah atupe thawabu za matendo yetu mema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atujalie katika wale ambao wamesimama katika mwezi mtukufu kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwake na wakasamehewa madhambi yao. Ewe Allah, tunakuomba utupe mwisho mwema, utusamehe madhambi yetu sisi na wazazi wetu walio hai na waliokufa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.